Hivi umewahi kujiuliza kweli hao watoto wote ni wako eti kakangu? Na vipi kuja kugundua kwamba unalea watoto wa mwanaume mwenzio? Na wewe dada, unaweza kumwamini mumeo kiasi kwamba ukaleta house girl mrembo zaidi yako nyumbani kwako? Twende pamoja, majibu yote yapo kwenye movie hii ndugu zangu. Usiache kuangalia hata sekunde moja. Hii ni moja ya familia bora sana, ina upendo sana. Baba na mama ni mfano hai wa ile story ya Romeo and Juliet. Wana upendo ambao unafanya hata watoto wao wanatamani na wao siku wakiingia kwenye ndoa wawe kama wazazi wao. Watoto ni watatu katika hii familia. Wa kike anaitwa Stephanie ambaye ni last born, wa pili anaitwa Promise ambaye ni wa kiume, na kaka mkubwa kabisa anaitwa Believe. Lakini siri moja ya miaka 24 imeibuka na kuwapiga wote. Nani ni baba halisi wa watoto hawa? Upendo, usaliti na msamaha vinakutana vyote kwenye movie hii. Usiache, baki hapo hapo kwenye siti yako. Huyu mrembo hapa anaitwa Sara, ni mpenzi wa Promise, wanapendana kinoma. Promise anasema inabidi uone sura za familia yangu zilivyofurahi kusema naenda kukutambulisha leo. Natamani zaidi kukutana na mama yako Promise. Hawa vijana wote wametoka familia ya kitajiri sana. Kila mtu kwao maisha yako vizuri. Ni familia zenye status kubwa sana hapa Lagos nchini Nigeria. Basi utambulisho ulienda vizuri na familia ilimsifia sana kutokana na urembo wake Sara. Usiku Sara aliisifia sana hii familia Promise kwamba wanapendana kinoma, wana furaha muda wote. Siku ya pili leo Sara bado yupo ukweni unajua, na tayari taratibu za ndoa zikiwa zinaendelea. Hawa wazee wanapendana sana ndugu zangu. Stephanie ambaye ni last born anasema nyie wazee utasema kama mnaigiza movie za Ulaya vile. Promise na Sara wanatazamana, wanatamani na wao waje kufika hivi mpaka uzeeni. Inavutia sana kuwatazama hawa wazee. Leo ni siku ya kwanza tangu wafunge ndoa. Promise anamwamsha mke wake Sara asubuhi kwamba ni saa 12 asubuhi inabidi waanze kufanya maombi kwa sababu hata wazazi wake Promise huwa wanawaamsha muda huo kufanya maombi. Sara anasema lakini mume wangu, Mungu akai kwenye kiti chake cha enzi saa 12 asubuhi eti akiwa tayari kujibu. Unaweza kusali muda wote ule na akakupa majibu. Lakini sio kuhusu majibu tu, inaonyesha disiplini na umoja wa familia. Lakini Sara ni wazi kwamba hakupenda utaratibu wa kuamshana asubuhi sana. Promise anasema sawa, basi endelea na mambo yako, mimi nitakuombea kwa leo tu, lakini kuanzia kesho itabidi ujue kwamba huo ndio utaratibu, saa 12 asubuhi lazima tusali. Baada ya chai asubuhi, Promise anatoka anaenda kazini, lakini mkewe Sara alimuwahi, anaomba pesa ya kwenda kufanya manunuzi sokoni, kuchukua vitu mapolopocho kibao. Nataka kupika supu ya ng'ombe, nipate samaki na mboga mboga za majani, nadhani itakuwa kama 300,000 naira hivi. Hiyo pesa mbona nyingi sana? Kwani unataka kupikia kijiji au? Sasa mbona kama unalalamika? Wewe inabidi nikupeleke kwa mama yangu wewe ukajifunze namna ya kubudget. Naona kabisa hujui kubudget matumizi. Kwa mama yako tena kufanya nini? Unatani au? Mama yangu angepika kwa kutumia sufuria 4 tofauti, alafu angetumia 60,000 ama 70,000 tu. Lakini alitoa pesa japo alikuwa anaendelea kulalamika na Sara akacheka tu. Huyu ni Desmond, mpenzi wa Stephanie, last born wa familia. Stephanie analalamika kwamba Desmond hampendi kabisa, maana hawezi kuomba msamaha, na yeye ambavyo anajua mwanaume akipenda atamuomba mpenzi wake msamaha hata kama yeye sio aliyekosea. Sasa una maana gani kuongea hivyo? Mbona sikuelewi? Yaani hivi unajisikia unachoongea kweli mtoto wa kike? Ndiyo, yaani kama mwanaume hawezi kunipenda kama baba yangu anavyompenda mama yangu mimi, basi hawezi kuwa na mimi. Hii familia mnajua kama ina tatizo hivi eh? Promise ametoka kazini huku eh? Amerudi tayari amefurahi, mkewe anampokea na tayari kwenda kupata chakula ambacho aliambiwa ataandaliwa tangu alipotoa 300,000 yake. Na alipokionja hiki chakula na alipokitazama pia hakulizika kabisa kutokana na thamani aliyotoa ya 300,000. Anaona, baby, mbona sielewi? Mume wangu, nimenunua vitu vingi, sio hivi tu. Huko ndani kuna vitu ambavyo vinaweza vikatusukuma hata wiki nzima unajua. Sawa. Lakini alipoonja chakula bado hakukipenda kabisa. Samahani. Unajua mama yangu angeweza kupika supu tamu mara 100 ya hii ambayo nimekula hapa kwa pesa ambayo nimekupa. Kwani supu ina shida gani Promise? Haina testi ya thamani ya pesa ambayo nilikupa. Sara alilalamika sana, alichukia sana. Baada ya siku mbili, Desmond alienda kuomba msamaha tena kwa Stephanie. Na Stephanie anasisitiza kwamba anataka mwanaume ambaye atampenda yeye kama ambavyo baba yake anampenda mama yake. Ukweli siwezi kuwa kama baba yako unajua, ila naweza kukupenda kwa vile ambavyo mimi natambua upendo unatakiwa kuwa. Jaribu baby, jaribu bana, jitahidi.
Sawa mpenzi, lakini vipi sasa leo unaonaje? Tukatoka tukaenda tukasahau mambo yote yaliyotokea, tukaenda sehemu yako pendwa ambayo unapenda nikupeleke mchumba. Ni wazi Desmond anaomba msamaha wa kweli na Stephanie yuko tayari kumsamehe na aliyemsamehe mtoto wa kike. Believe ambaye ni kaka mkubwa amekuja hapa nyumbani kumuona Promise. Lakini mdogo wake analalamika sana. Anamsimulia kila kitu ambacho mke wake anakifanya. Haamini kwamba mke wake eti kaandaa supu na mboga za majani kwa 300,000. Lakini mdogo wangu nisikilize. Si kila mtu atakuwa kama mama kama ambavyo unasema. Natambua mama amekamilika ni kama malaika. Na baba yetu ana bahati sana kumpata mwanamke kama yeye. Lakini kwa hii nyumba ambavyo iko safi, ambavyo nimeiona imetunzwa, ni wazi mke wako Sara ni mwanamke bora sana. Kaka nakuelewa, lakini Sara inabidi aongeze vitu kidogo, aongeze vitu kidogo. Hebu achana na hayo, mimi sijaja kuongelea hayo. Kwanza nimekuja hapa kukuuliza, vipi eti ndoa unaionaje? Ukweli kaka, ngoja nikwambie ukweli, ndoa ni tamu. Yaani unaichapa kila siku. Yaani haya yote wakati anazungumzwa, Sara alikuwa nyuma yao na anasikia kila kitu unajua. Leo tena Promise analalamika kwamba mkewe hajampokea begi baada ya kutoka kazini, kitu ambacho mama yake humfanyia baba yake kila siku akiwa ametoka kazini. Sara alijisikia vibaya kila siku kufananishwa na huyo mama yake, kwani huyu kanipenda mimi au kampenda mama yake? Huku Stephanie na Desmond analalama tena mchizi kwamba katoka kazini kachoka, anakuta tena mpenzi wake naye kanuna bila sababu. We vipi baby, lakini hujaninunulia maua yani. Maua ya nini? Baba yangu anamnunulia mama yangu maua kila mwanzo wa mwezi. Ni utamaduni wetu. Nimechoka kufananishwa na mzee wako. Nenda kaolewe na mzee wako basi. Kama baba yangu asingekuwa anampenda mama yangu hivyo, wasingedumu kwa zaidi ya miaka 32 katika ndoa. Desmond alichoka kabisa. So akasema kama mapenzi yenyewe yaishie hapa tu. Mimi siwezi vumilia haya mambo ya kijingajinga kila siku. Hata mimi ningekuwa Desmond ningekuwa nishachoka kabisa. Kwa mtoto wa kike alirudi kwa mama yake kwenda kudeka tu kama kawaida. Leo mzee na mkewe na Stephanie wapo mazoezi, wanapiga mazoezi, wanatembea tembea barabarani kupunguza uzito, kuchangamsha mwili. Wakakutana mzee mmoja hivi anaitwa Tyler. Huyu ni ex wa huyu mama hapa. Baba, huyo ni nani? Huyo ni ex wa mama yako. Mimi na yeye tulishindania mama yako, lakini bahati nzuri mimi nikashinda. Kwa hiyo hebu subiri. Kwa hiyo nyie mnaambiana siri zenu zote? Ndiyo mwanangu, kwenye ndoa hakuna siri kabisa. Sasa Believe aliona matatizo ambayo wadogo zake wanayapitia katika ndoa zao na familia zao na mahusiano yao. So akawashirikisha wazazi wake, na wazazi wao wakawaita kikao kwamba mambo ambayo wanayafanya kuwafananisha wao na wapenzi wao si masuala sahihi, kwa sababu hawawezi wakafanana na kizazi hiki cha sasa ambacho watoto wao ndio wapo nacho. Muda huu wakati wanaendelea na kikao, aliingia Sesi hapa. Huyu alikuwa ni house girl katika hii familia miaka zamani kidogo. Nimeleta binti yako bosi. Mtoto? Unaongelea kitu gani wewe? Nimeleta mtoto wa bosi. Mzee anasema ni kitu gani hiki? Unaona kabisa unataka uniharibie na familia yangu na ndoa yangu, si ndio? Unakumbuka ule usiku ulikuja ukiwa umelewa sana baada ule mkataba kuvunjika na mama alikuwa amesafiri ameenda kijijini kwa sababu ya matibabu. Ndo ule usiku sasa tulichokifanya ndio matunda yake ndo haya. Ase, ilimpiga kila mtu kichwani. Lakini ngoja, hawa si ndo wazazi ambao hawa watoto wao wanawafananisha wapenzi wao, wanasema ndoa yao ni ndoa yenye furaha sana. Sama baba, ulimsaliti mama. Ngoja kwanza, upendo wote ule ambao mama alikupa, yani baba ulilala na mwanamke mwingine katika nyumba hii ambayo unalala na mama yetu, eh? Usaliti mkubwa sana baba, na umeuficha kwa miaka 24. Baba, nilimfananisha mpenzi wangu mimi na wewe. Ona sasa ambapo mapenzi yangu alipofika mpaka nimeachana naye. Mama alilalamika sana, mwanaume ambaye amemwamini anaenda kuzaa na house girl na ana mtoto wa miaka 24. Lakini baba, unakubali huyu binti kabla hata hujaenda kupima naye DNA? Sasa nikapima naye DNA ya nini? Vipi nikienda nikapima nikagundua ni binti yangu? Una kichaa wewe mzee? Una kichaa? Eh? Mama alichanganyikiwa, familia nzima ilibidi imtetee tu baba yao kwa kumtuliza mama yao. Kwa kifupi, hapakuwa na amani tena. Familia imezidi kumchukia mzee wao. Kila mtu alikuwa anamuona mzee wao kama kinyesi vile. Hawakutaka kufanya naye chochote kama ambavyo ilikuwa zamani. Na walimchukia zaidi huyo mtoto wa nje ambaye amekuja kuvuruga furaha iliyokuwa katika hii familia. Mzee hata kuruhusiwa kulala na mkewe, mkewe hakutaka hata aguswe kabisa. Kitanda kilikuwa kichungu sana kwa mzee wetu. Kitu kimoja ilikuwa ni wazi kwamba mama akaumizwa sana kwelikweli. Watoto watatu wote hawaamini hiki ambacho kimetokea.
Ila Believe anasema kwamba mzee sio mwanaume wa kwanza kuwa na mwanamke mwingine nje ama kuzaa mtoto nje. Kwa hiyo tujaribu kutulia tu, anajaribu kuwatuliza wadogo zake wasio na hasira sana na mzee wao. Mama analia muda wote na anazidi kupandikiza chuki kwa watoto wake. Huyu mama alimchukia sana huyu binti. Mzee anakuja anasisitiza kwamba DNA test imepimwa na imethibitishwa kwamba huyu mtoto ni damu yake, kwa hiyo ni familia yao. Familia ilizidi kumchukia na ilizidi kupandisha hasira, kumchukia mzee, kumpandisha huyu mtoto na kuona kama vile mtoto eti ni ndugu yao, wakati wao wanaona sio ndugu yao, kwa walimchukia sana, hasa akiwaambiwa kwamba huyu mtoto haramu ni ndugu yao. Stefani alijifunza kwamba baba yake sio mkamilifu, kwa hiyo alikuwa anakosea sana kumfananisha mpenzi wake Desmond na baba yake. Kwa hiyo ilibidi avumilie tu mapungufu ambayo anayo boyfriend wake. Kwa alikuja kumwomba msamaha, maana amejua kosa lake, na boyfriend wake alimsamehe kwa sababu huyu ndo mpenzi wake na ndo mtu ambaye anautunza moyo wake na ndo amani yake ambako inapatikana hapo. Mzee anamuaga mkewe kwamba kwa kuwa hataki kusamehewa basi bora aondoke tu. Na mama Kanuna anamwambia mzee aondoke popote ambapo anataka kwa sababu hataki kabisa kusikia msamaha kutoka kwake, eti amemsamehe huyu mzee ambaye ni msaliti katika ndoa ambaye mama alijaribu sana kuitunza furaha na amani. Mzee kutokana aliondoka hapa akiwa na mawazo na hasira na bila kuelewa aliendesha gari vibaya akapata ajali mbaya sana. Mzee alimwaga damu nyingi sana. Familia nzima ilikuja hospitali kumuona mzee akiwepo na mama akiwa analia, ni kama amesahau matatizo yote. Dokta anasema kwamba mzee kapoteza damu nyingi sana, inabidi achangiwe damu kwa haraka sana. Mama anasema huyo ni mume wangu, niko tayari kumchangia damu. Lakini baada ya kupima inaonekana mama ana matatizo ambayo haruhusiwi kabisa kuchangia damu. Basi kaka kama Believe akasema, bwana, mimi hapa na group O positive. Watoto wote wanasema mimi na group O negative, group O negative. Kasoro Believe tu ndo ana group O positive. Lakini wote baada ya kwenda kupimwa inaonekana hawawezi kumchangia mzee, ni kama damu hazijamatch kabisa. Mtoto wa mwisho ambaye ni mtoto wa nje anasema mimi mnaweza mkachukua damu yangu, na yeye kwenda kupimwa damu ilikubali kamechi na mzee, kwa hiyo alifanikiwa kumchangia mzee damu. Lakini Believe anamfuata dokta. Dokta, mbona kama kuna kitu sikielewi hapa? Dokta hatujui aliongea naye kitu gani. Siku mbili mbele Believe anamfuata mdogo wake hapa Promise, anamwambia kuna kitu sikielewi mdogo wangu. Mimi nahisi mimi si mtoto wa baba. Kwa nini unaongea hivyo? Usiongee hivyo vitu. Nisikilize, grupu langu la damu nahisi kabisa lijiendana na baba. Kwa hiyo nitaendelea kufuatilia. Leo Believe kapima vipimo na majibu anayo, na ni wazi amegundua na kuthibitisha kwamba yeye sio mtoto wa huyu baba. Promise hakuamini kabisa. Hii haiwezekani. Nimepima vipimo hivi wapo. Nilijua tu. Mimi ni O positive, mama ni O negative, wewe ni O negative, Stefani ni O negative. Hii nini maana yake sasa? Nilijua tu tangu pale hospitali. Kaka, hebu nisikilize. Haya ni makaratasi tu. Wewe ni kaka yangu na itabaki hivyo milele yote. Hakuna ambacho kitabadilisha kwa sababu ya haya makaratasi. Lakini Promise, hili jambo lilimpa mawazo sana. Na akanawaza, je, kama hili jambo ni kweli, vipi yeye ni mtoto wa huyu baba? Na vipi Stefano ambaye ni mdogo wao wa kike? Vipi na yeye pia ni damu yao? Kwa sababu wote damu hazikumechi na mzee wao unajua. Ni wiki mbili baada ya ajali, mzee karudi nyumbani, kapata afadhali, amerudi nyumbani aendelee kuugulia nyumbani. Familia ni kama imeanza kuwa na amani tena. Believe ameleta mahesabu hapa ya kampuni katika hizo wiki mbili ambazo mzee hakuwa nyumbani, maana mzee alishamkabidhi majukumu yote Believe. Yuko wapi mwanamke? Promise anakuja kwa hasira sana. Promise, kuna nini mwanangu? Baba yetu ni nani? Unaongelea nini? Promise, sikuelewi. Nauliza mara ya mwisho, baba yetu ni nani mama? Umeuliza swali jepesi mama. Jibu. Wanasema mama ndiye anayejua baba wa mtoto ni nani. Baba yetu ni nani? Kwa nini hizi DNA test zote zinaonyesha kwamba sisi ni watoto wa baba mmoja lakini sio baba huyu? Na inaonyesha kabisa sisi wote ni watoto wako wewe. Kwa baba yetu ni nani? Veronica mpenzi wangu, tafadhali naomba uniambie, haya makaratasi ambavyo yanaongea hapa si kweli. Katika hii miaka 32 yote sijakaa ilikuwa ni miaka 32 ya uongo. Hebu niambie, hao sio watoto wangu? Ndiyo, nisamehe mume wangu. Nilifikiri ni wa kwako. Ulifikiri? Ndiyo. Tulipofunga ndoa niliendelea kulala na ex wangu Tyler kwa miaka 7. Niliacha baada ya yeye kufunga ndoa. Veronica, nilikuamini.
Kwa hiyo wewe uliendelea kulala naye baada ya kufunga ndoa, ila yeye alivyofunga ndoa akaacha kuonana na wewe. Na mama, ulifanya tumchukie baba tukamuona kama kinyesi. Bora baba alifanya mara moja. Na alisema kwamba alikuwa kalewa. Ila wewe miaka 7 na watoto 3 mama. Wewe ni shetani mkuu, yani katika wale mashetani wakubwa ulijifanya malaika. Kumbe ni mama wa mashetani. Umezaa nje watoto 3, 1, 2, 3. Wewe mwanamke tena ndani ya ndoa yako. Mzee alipata mshtuko mkali sana kutokana na hii taarifa. Watoto hawataki tena kumwona mama yao kwa hili tendo ambalo amemfanyia baba yao. Ni wazi huyu mama ni mnyama kweli kweli. Stefani analia usiku mzima, na anayemtuliza hapa si mwingine ni Desmond, yule ambaye alikuwa anamuona na mapungufu sana na kumfananisha na baba yake na familia yao. Promise anajuta sana na kumwomba sana msamaha Sara mkewe, kumfananisha na mama yake kwa sababu amegundua mama yake ni shetani, hataki mkewe aje kuwa hata robo ya mama yake. Bilivu analewa tu kwake. Bilivu kumbuka yuko single, anawaza mwili wote umechemka, anajipoza kwenye pool swimming. Kachemka kweli kweli. Siku 3 mbele wote wanakubaliana kwamba watamuita na kumtambua kwamba huyu ndio baba yao. Stefan anasema tulikutana na huyo Tyler tukiwa mazoezi, mimi baba na mama, na kiukweli alivyonitazama ni mtu ambaye hajui chochote kama sisi ni damu yake. Kwa hiyo nasema hakushtuka kwa namna yoyote ile, ndio hakuonyesha kama anajua chochote. Na kwa nini tuendelee kumtafuta baba ambaye yeye hajui kama kuna watoto wake, wakati kuna baba ambaye ametulea tangu tukiwa wadogo? Ila kweli kwenda kwa baba na mwanaume ambaye analala na wake za watu bila kujua majukumu na familia hizo zitakuwa vipi baadaye, hawezi kuwa baba yetu. Baada ya siku 40 baba kapona na amerudi nyumbani, na mama alijiua kwa kujinyonga kwa aibu kubwa ya hili tukio. Na leo ni 40 ya mama tangu huo msiba ulivyotokea. Mzee anajisemea moyoni wakiwa wanamuaga hapa kwamba ungekuwa hai kipenzi changu Veronica, ningekwambia nimekusamehe. Kiukweli inauma sana. Ni miezi mingi imepita, takribani miezi 7 inakwenda miezi 8. Familia inaonekana ina furaha sana, na Sara ana ujauzito mkubwa kabisa, tayari kuleta mtoto na mjukuu kwa huyu mzee, na familia inaonekana imerudi kwenye tabasamu kubwa, na ni wazi ile amani ya hapo awali basi imerudi tena. Niachie comment hapo chini, niambie umejifunza kitu gani. Kama wewe ni mwanandoa ama sio mwanandoa, kama wewe ni mke ama ni mume, kama ni mtoto, ni mzazi, niambie umejifunza kitu gani. Mimi naitwa Seda. Gusa alama kengele baada ya kusubscribe. Tuwe waaminifu ndugu zangu katika mahusiano na ndoa zetu jamani. Tusije tukaleta matatizo kama bwana mama wa hii familia aliyoleta na mumewe. 0748226222 ndo namba yetu ya WhatsApp. Gusa hapo chapo nitakujibu. Nikuunge kwenye group ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kujua ni movie gani inafuata, lakini pia tunashauriana tufanye recap ya movie ipi tunakuwa tunachagua, au sio bwana? Sisi ni familia kubwa. Nilikuwepo wanangu, Recaps97. Ciao.